Ninawapa pongezi kubwa kwa sababu ziko timu ambazo zimekimbia kucheza na Yanga Afrika. Hiyo ni kutokana na ubora wa Young Africans na sio kwa bahati mbaya. Rotation inafanyika lakini haukeleki kiwanjani.
Ulizungumza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Bigman kwamba mpira mbaya, mechi mbaya kuwahi kutokea, kisa Simba wamefanya rotation.
Yeah.
Kwa nini Young Africans wamefanya rotation lakini bado wameendelea kusakata mbungi kama ambavyo unasema wewe?
Kikubwa ni ubora wa Yanga kwa wachezaji. Simba kweli fire rotation. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mechi ya Simba nilikuja kuiona live lakini sikuenjoy. Yaani kuna makosa mengi ambayo unayaona ni ya hovyo, yanadhihirisha wazi kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la kawaida. Rotation imefanyika, unashika kichwa, ameondoka Mpanzu, kila mmoja anataka kuondoka uwanjani. Nini maana yake? Maana yake kikosi chao ni bora lakini hakina ubora wa upana. Yaani kwamba inatoka mashine inaingia mashine. Unanipata vizuri ninachosema? Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kukimbia mechi watu hawakufanya kwa bahati mbaya, walikimbia dhahama.
Kama ambavyo inazungumzwa hivi sasa, hata Young Africans ikifanya rotation ikikutana na timu yoyote inaweza ikafungwa.
Yeah.
Ni sawa?
Of course hakuna Mtanzania ambaye afahamu kwamba Young Africans ni timu bora Tanzania, hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa. Unanipata vizuri? Hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini haiondoshi kuwa ni bora. Niliwahi siku moja, kundi ambalo Young Africans walikuwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, ingekuwa ni Simba hii inayojengwa, achana ile hii, ingeondoka mapema sana, mapema sana, ingeondoka mapema sana. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ubora wa Young Africans. Kwa hiyo acha Watanzania waendelee kuenjoy soka.
Anapewa game time Jonathan Ikangalombo, tayari ameonyesha yale makali yake, ni mchezaji hatari,
Of course bado tuna muda wa kuweza kumsikilizia, lakini moja kati ya kitu ambacho anacho ni mchezaji ambaye ni bora, sio kumpuuza hata kidogo. Na katika ubora wake ambao alikuwa anatamani kuonyesha ulikuwa ni wa Machi 8, lakini ndio hivyo tena imetokea. Kwa hiyo mechi ambazo zinafanyika hivi sasa ni mechi za mazoezi. Na hiki ninachokisema sio kwa ushabiki. Laiti kama ingekuwa ni ushabiki ungeleta timu. Maana inabidi tujibiane kwa hoja. Unanipata vizuri? Na ndio maana laani vikali wale wazee waliotoka kusema kwamba GSM kimekwenda kimerudi. Na wauliza mimi wale wazee wa Simba wamefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, GSM kaidhamini Simba?
jambo ambalo
Hapana. Sasa kelele za nini? Walete timu uwanjani. Na hapa kwa nini kumekuwa na mkanganyiko? Kumekuwa na mkanganyiko wa kupanga tarehe.
Hivi sielewi imekaje kaje nayo imekuwa kimya sana yani.
Wanasema tarehe ya kuipangia dabi imekuwa ni ngumu kuipatia siku.
Kwa nini sasa?
Wanaogopa Simba atafungwa na Yanga tena.
Ah, chuma.
Nisikilize, chuma cha Mjerumani nasema tarehe ya kupangiwa Simba na Yanga wahusika wameshindwa kuipata haraka kwa sababu wanajua Simba itafungwa tena na Young Africans.
Sema wanaitetea wanaifanyaje?
Nisikilize, hapa kuna bingwa anaandaliwa wa mezani hapa.
Za ndani hizo.
Hakuna kipengele chochote kinachohalalisha usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo usilete timu. Simba walifanya makusudi. Simba walifanya makusudi, walijua wakienda kuna gongo za kutosha, na ndio maana wakakimbia. Kwa hata wahusika wanaogopa kupanga tarehe hapa, aibu mjini.
Kwa mara nyingine.
Itafungwa tena Simba. Ndio maana wanaogopa hapa.
Maana wakipanga lazima watakuja tu.
Kwa nini? Hii dabi hata kama ikipangwa tena, dabi hata kama ikipangwa tena kwa mwenendo ulivyo, kumbuka hatuna dirisha la usajili. Kuna mtu anafungwa nyingi hapa. Kwa acha kwa tutulie kwanza. Na niwaambie, kitendo cha dabi kuhairishwa bila sababu za msingi na kukosa majibu ya tafsiri sheria na kanuni sahihi mpaka leo, ligi yetu tunaiporomosha sifa.
Kumbe.
Tunaiporomosha sifa. Unanipata vizuri? Tunaiporomosha sifa. Viongozi wanatakiwa kujiuzuru haraka sana.
Hilo viongozi wajiuzuru.
Ndio muda huu sasa, mnafanya kazi gani madarakani? Sifa ya kiongozi ni kutatua matatizo. Sifa ya kiongozi ni kuwa na hekima na busara. Sasa kama umeshindwa kutatua matatizo, inabidi hekima na busara iingie, ujiuzuru, ukae pembeni, tuwalete watu wengine. Mbona simple tu, unang'ang'ania madaraka nini? Unanipata vizuri? Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba hekima na busara itumike, hawa watu wakae pembeni. Wakae pembeni.
Lakini Chuma tumeona kwenye mjadala mkubwa huu, tunajua kuna Simba na Yanga, lakini hii bodi ya ligi imeng'ang'ana sana na Yanga. Kwa maana ya kama mwenyekiti wa bodi ya ligi jinsi alivyoweza kusema kwamba Yanga Wapo kasi sana kushikilia hii kesi.
Unajua kinachowapa wakati mgumu Yanga au maswali mengi, wanataka kiini cha mechi kuhairishwa ni nini? Yanga wanataka kiini, kwa nini mechi imeahirishwa, na wakati huo sheria na kanuni ziko wazi. Sheria na kanuni ziko wazi, kwa nini hazifuatwi? Kama sheria hazifuatwi, maana yake ni kwamba hawa watu hawastahili kuwepo madarakani. Na mimi ninaunga mkono hoja Yanga kusema viongozi hawa hatuna imani nao, na hekima ni kuweza kujiuzuru, sio kukaa madarakani. Unanipata vizuri ninachosema?
What?
Hekima ni kujiengua madarakani.
Hiyo ni hekima.
Ni hekima na ni busara sana.
Waitumie wenyewe.
Bodi ya ligi na kamati zake. Yanga hapa na tatizo gani? Au Simba hapa na tatizo gani? Mimi sioni. Kwa sababu kama amekamatika mtu ambaye amefanya kosa, issue ni kuadhibiwa tu. Sheria si ziko wazi? Shida iko wapi? Wahusika wa usimamizi wa sheria na kanuni wanafanya kazi gani? Maanake hayo inabidi wapigwe msasa, maanake inabidi hekima na busara itumike. Wao ndo watuachie ofisi. Huu ndio muda. Nilitegemea hadi kufikia leo tarehe 20 na kitu washaondoka ofisini. Wanafanya nini ofisini?
Ondoke
Sikiliza, hakuna jambo la busara. Hakuna jambo la busara, sawa, kama kujiuzuru.
kama kujiuzuru.
Jambo la busara ni kujiuzuru, ni zuri mno. Yes. Jamani, hapa mimi nimeshindwa, naomba nikae pembeni. Lakini ukileta kona kona hizi, maana yake unajishushia heshima hapa.
Bwana
Tunashindwa kukuamini. Unalipata vizuri? Sawa, Yanga imefanya kosa, ipeni adhabu. Si ndio? Imekwenda uwanjani kinyume na maelekezo, ipeni adhabu. Simba haijaleta timu uwanjani, ipeni adhabu. Unalipata vizuri?
ya kupata
Ipeni adhabu. Hasa timu haijaja uwanjani, adhabu hakuna. Maana yake nini? Na niweke wazi, tangazo la taifa msimu wa 25-26 ni vyema tutoe sheria na kanuni, twende na hekima na busara.
hiyo sheria na kanuni.
Sheria na kanuni tuzitoe. Unanipata vizuri eh? Tuweke hekima na busara, kwa sababu sheria hatuwezi, zinauma kuzifuata. Ni jambo la msingi sana tuondoke huko.
Sema sasa hivi hazifuati.
Hazifuatwi sheke. Sasa za nini tuzifuate? Hawa inabidi watuachie ofisi. Kama hawatotuachia ofisi, watoe tangazo mwaka 2025 2026, hiyo season hakuna hekima na busara. Sawa? Nataka niweke wazi. Ukitaka ujue mambo hayako sawa kwenye idara zote za TFF na bodi ya ligi, yako mambo inabidi yatolewe ufafanuzi, hayatolewi.
Kaa kimya.
Leo ukiangalia kibarua cha Karibu Imanda kimevamiwa, kibarua cha Clifford Mario Ndimbo kimevamiwa. Taarifa ambazo zinaihusu TFF anakwenda kuzitoa mtu ambaye hahusiki na TFF, wakati Clifford Mario Ndimbo yupo, ni kosa.
Ndio.
Taarifa zinazohusiana na bodi ya ligi, mtoa taarifa ni Karim Boimanda au CEO au mwenyekiti wa bodi, anakwenda kuzitoa mtu mwingine ambaye hahusiki na bodi. Hawa watu hekima na busara itumike, wajiuzuru, wajiuzuru kwa sababu haiwezekani. Sawa, taarifa za bodi anakwenda kutoa mtu uchochoroni ambaye ni chawa.
Labda alishindwa kutoa wahusika kama mwingine.
Ufai wewe sasa kuwepo kiongozi hapa.